Sisi Dodoma Poultry Farm tunawashukuru sana Mkulima Smart ambao wamekuwa wakituwezesha kwenye keji hizi, na hapo unavyoona wametutengenezea keji ya kisasa sana, na keji unaiona inapendeza, inavutia. Tumekuwa nao kwa siku zote hizi, wamekuwa ni watu waaminifu, wametusaidia kununua vifaa, tumeongozana nao, tumeshauriana nao, wamekuja wamekagua banda, wakatoa ushauri wa kiufundi na sisi tukaona inatija. Lakini kubwa ni kwamba mfumo huu wa keji zao ni imara sana. Matirio yote unayoyaona hapa, hasa haya ni matirio ya chuma, ukilinganisha na matirio ya keji za Mchina ni vitu tofauti kabisa. Mimi nilikuwa naangalia kipindi cha nyuma nikadhani hakuna utofauti, lakini kimsingi hizi keji za Mkulima Smart ni imara sana. Yaani unaona hii ilivyokuwa ndefu, lakini hata haitikisiki. Na tumeweka ya nchi moja ili kuleta uimara zaidi. Awali tulikuwa tunafuga kwa mfumo wa kuwaweka kuku chini kwa maana ya deep litter, lakini kwa changamoto ambazo tulizipitia kwa kweli, na washauri wafugaji wenzangu, kama mnataka kufuga kisasa na kupata matunda ya kazi yenu, ni vizuri kufuga katika mfumo wa keji, lakini nashauri zaidi keji za Mkulima Smart kwa sababu ni imara. Hizi keji unaweza ukaiona hapa, kwanza ina ngazi nne. Utaniambia kama kuna keji yote ya Kichina ambayo imewahi kuwa na ngazi nne au ndefu kiasi hichi. Lakini cha pili ni keji ambazo zina mifumo yote imekaa vizuri kabisa. Mifumo ya chakula, mifumo ya mayai, mfumo wa maji kule nyuma, mfumo wa kinyesi. Hili bati hili ambalo limeshauriwa na Mkulima Smart ni bati la plastiki, haliwezi likamdhuru mhudumu. Kwa hiyo mimi ni washauri wakulima wenzangu kwa mara nyingine, kama wanataka kuendelea vizuri, kufuga vizuri, basi muwasiliane na Mkulima Smart. Wapo nchi nzima, watawafuata, mtashauriana, alafu mtapata keji nzuri kama hii. Asanteni sana na karibuni Dodoma Poultry Farm.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.